Kidogo na ukaweka kuku wako wengi kabisa. Kama hapa mbele yangu nina banda dogo ambalo ni chumba cha hatua 8 kwa 10, lakini kina uwezo wa kutunza kuku 200. Yes, tumeweka floor. Tumeweka floor juu na chini. Chini tunaweza tukaweka kuku 150, lakini ili wapate space ya kutosha tunaweka kuku 100 tu, lakini juu pia pana uwezo wa kukaa kuku 100 comfortably kabisa. Kwa siku ya leo tutakuwa tuko hapa tukitazama ni namna gani tunaweza kuwatunza kuku kwenye banda la kisasa bila kutumia cage. Chumba tu cha kawaida, mabanzi yako na modification yako. Asante.
Kama ulipopata maelezo hapo awali, lakini pia tumeona maelezo ya kuhusu banda. Sasa tutaangalia namna ya uleaji wa kuku. Kwanza, kuku hawa ni aina ya layers na tunawachukua wakiwa wadogo kabisa siku ya kwanza wametotolewa. Kwa hiyo uleaji wake ni rahisi sana na hawatakusumbua endapo ukizingatia chanjo kwa mwezi mzima, ukaweka vizuri, ukaweka wakati wadogo katika mazingira ya joto. Kwa hiyo chumba chako kama hiki kinakuwa kina joto. Tutaangalia njia mbili, zipo njia mbili za kutumia kulea vifaranga. Unaweza ukatumia njia ya kutumia mkaa ama ukatumia umeme, ukaweka balbu za wati 100 ama ukatumia majiko, au njia ya loko kabisa tunaweza tukatumia karai. Ile karai unaliweka mkaa, unaliwasha, likishakolea moto unaliingiza ndani, unaliweka kwa ajili ya joto. Kwa hiyo chumba cha kulelea vifaranga kinatakiwa kiwe na joto, kimaintain joto, kiwe kina joto mfano wa chumba cha watoto wadogo wachanga. Asante.
Yes, asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hayo ni machache tu kati ya mengi tulionayo. Kwa hiyo ungana nasi katika vipindi vingine, tutaweza kukuonyesha ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza chakula kizuri kwa ajili ya kuku wako aina ya layers, pia na kuku wako aina ya Sasso au kuku wa aina yoyote yule, pia hata kuku wa kienyeji, ni kwa namna gani unaweza kumfuga ili aweze kukua kwa haraka zaidi.